Na kutokana na maandamano ya siku 3 yaliyoandaliwa katika sehemu mbalimbali nchini, wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa.
Biashara kadhaa zililazimika kufungwa na kuwaacha wengi bila tegemeo la kiuchumi.
Biashara jijini Nairobi sawia na biashara katika sehemu nyingine za humu nchini ambazo zinatazamiwa kuwa kitovu cha maandamano zilibaki zimefungwa tangu upinzani kuandaa maandamano dhidi ya serikali siku ya Jumatano hadi siku ya Ijumaa wiki hii. Huku taifa hili likikabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, wafanyabiashara wadogo wadogo waliathirika pakubwa na maandamano hayo ya kila wiki. Uchunguzi uliofanywa na shirika la KBC lilibaini magari ya uchukuzi wa umma yalisalia yameegeshwa kwa masaa kadhaa katika eneo la Ngara, hali ambayo wahudumu wa matatu wanasema imezidi kuwa mtindo wa kawaida wakati wa maandamano yanapoandaliwa hapa jijini Nairobi.
Watu wanaogopa kukuja kazi juu hawajui kenye kitafanyika huko Nairobi. Sasa hasara imekuwa kubwa, kuna watu wanalipa maloni na hizi magari sasa hadi hawajui atalipa aje.
Kazi imeharibika sana, kwa sababu kama gari ilikuwa inaenda skodi 3 ama 4, kwa saa hii haiwezi kuenda hizo skodi 4. Na mafuta ambapo imepanda bei, mafuta bado ni bei kali.
Maandamano ikiendelea, yani maisha inaendelea kuwa ngumu ngumu ngumu, maisha inaendelea kuwa ngumu, so haina haja ya maandamano. Maandamano iishe, waketi chini waongee, wazungumze, tujue solution ni gani.
Akinyi, mchuuzi wa vyakula, anasema hali hii imeathiri biashara yake na kumsababisha kutupa chakula kilichosalia na kukadiria hasara kubwa.
Leo nimeuza samaki kama 6, hizo zingine zimebaki. Nyama nimepima sani kijiko kama 3 2 hivi, hizo zingine zote naenda kumwaga. Hata omena pia napikanga. Hizo zote itabidi nimwage. Ugali pia zimebaki hapa mingi sana, hakuna wale wanakulanga hizo maugali kulingana na hii situation ya maandamano. Itani take time sana kurudisha juu sasa hata pesa ya kusimamisha hizo capital imekuwa ngumu sana.
Sekta ya utengenezaji bidhaa imekadiria kuwa nchi hii huenda ikapoteza takriban shilingi bilioni 2.9 kutoka kwa sekta hiyo iwapo maandamano hayo yataendelea.
Business have not been spared either, with reports of damages and loss of properties such as vehicles, offices, shops, infrastructure and outlets.
Huku kukiwa na gharama ya juu ya mafuta, wahudumu wa bodaboda wamesema kuwa serikali inastahili kuzingatia mazungumzo, wakihofia uwezekano benki zilizowapa mikopo kuwafuata hadi makwao kudai malipo ya mikopo hiyo.
Kusema ukweli, ile pesa yenye nimepata tangu asubuhi ni only 300 shillings. So hakuna watu, wale watu tu wako ni mahasla. Ni ile mtu asipojitoka kwake, asipojituma apata angalau kitu kidogo ya kulisha familia hawezi, unaona? So kusema ukweli, serikali hii at least wajaribu hii, wanaume wawili waongee, juu wanatupeleka mahali kwingine vibaya sana.
Trevor Ngendo, Darubini.